Ni siku nyingine tena ya Ijumaa ya tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Tunakutana hapa hapa kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV kuweza kufahamisha mambo mbalimbali yanayoonekana katika mtaa Swahili. Tutaweza kufahamu mengi ambayo yapo katika eneo hili. Mimi ni Chris Kiondo, lakini nyuma ya kamera yuko Kadi Shebi ambaye anasababisha yote masuala kwenda vizuri. Lakini shukrani nyingi sana zimwendee Nelson Mandela kwa kuweza kufanikisha swala hili kwenda vizuri. Tuko hapa tutaweza kufahamu mengi kutoka katika eneo hili.
Mimi bwana naitwa Beda Origenes Mbaga. Ndio.
Hapa eneo hili unajihusisha na nini?
Hapa ni kama nimepumzika kidogo, tunaita kama maskani. Ni ya muda kwa sababu sina kazi, nimepumzika kidogo hapa.
Hisi kwa baadhi ya maskani ambazo watu wengi wanapenda kukaa zina maana watu wengi wanasema watu wanapokaa maskani hakuna kitu ambacho wanakijadili cha maendeleo zaidi. Vipi kwa kweli?
Yani mimi nimetembea mikoa mingi kwa sababu ya kazi zangu ninazozifanya. Ninakutana na changamoto nyingi, lakini mikoa mingine ambayo nimepita kutokana na changamoto nimeona watu wanavyoongea maisha. Unakuta kweli wamekaa wanaongea maisha, lakini bado mkoa wa Tanga, iwapo na mimi ni mgeni, bado huu mkoa tupo mbali kwa sababu ya watu hawajadili swala hili. Yani tumekaa kama tuna asili ya majungu fulani. Watu wengi wa Tanga ni kama wazaliwa wa kulia. Kwa hiyo unaweza ukakuta wamekaa wanaongea vitu vya msingi, labda ni watu ambao wajaji, unaweza wakakaa wakaongea vitu ambavyo, au watu mko kwenye vikundi vya kuwa mmeungana kutafuta maisha, ndio mnaweza mka plani maisha. Lakini wengi wa Tanga sijaona kwa sababu ya ugeni wangu.
Kutoka kule Arusha mpaka umeamua kuja kufika hapa kwa watu wa Tanga, labda umejaribu kufanya nao kazi, kwenye kazi wapoje? Ni watu aina gani?
Sina utani nao sana, ila kama mimi ninavyopokeaga kazi, wengi mafundi nimewapata hapa, lakini inanibidi inanigharimu saa nyingine niite mafundi wangu kutoka Arusha kwa sababu si watendaji. Si watendaji kwenye kazi ya ujenzi, si watendaji kiukweli. Hapana.
Ukiwa na maana gani?
Si watendaji kiukweli, ni watu wanapenda gumzo, ni watu wa maneno, ni watu wa majungu, si watendaji. Nishaendaga na mmoja Dodoma, tukataka kukosa kazi kwa ajili ya kuulizwa tumetoka Tanga, ni kabila gani? Tukaingia kwenye ukabila ndio tukapewa kazi. Kwa sababu angekuwa labda niliowapeleka wako nyuma zangu labda ndio Wapare, ndio Mdigo, na maana tusingepewa kazi. Lakini nilipewa kazi kwa sababu mimi nimetoka, ni bahati mimi ndio nipokeaji wa kazi na ni kabila la Kipare, natoka Arusha. Kwa hiyo nikaonekana ni mtu wa kazi. Kwa hiyo wale wengine ni sikuruhusiwa kufanya nao kazi.
Kuna baadhi ya makabila ambao ukiwa ufanye nao kazi au makabila yote ya Tanga.
Siwezi kabisa. Siwezi, wana tabu. Si watu wa kazi, ni watu wa maneno kabisa kabisa. Lakini ni hao hayo makabila ambayo tunawasema na wanaosemwa, mimi nimewakuta baadhi, kuna wengine ni wafanyaji kazi wazuri tu kabisa. Nikakaa nao nikawabahatisha, nikawa nafanya nao kazi pia, lakini kiukweli wengi si watendaji kazi, ila kabila la Msambaa ni watendaji. Naam, na ndio nafanya nao kazi. Mfano nataka nimsalimie labda mtu wa ambaye anaweza kuiongea lugha kwa upande wa mwanamume. Labda tunapoita baba mkwe ni mtu ambaye anaweza kukuzalia mke uliye naye, au ambaye amepita umakamu wa utoto, ni mtu mzima ameshaoa, tunaita ni mzazi. Kwa hiyo tunaweza tukasema ambiere evava, aya akaitika emgothi hachadhe hereoa, yani tukawa tunaendelea na hiyo salamu.
Oh, Kipare sio kigumu sana.
Sio kigumu sana kabisa. Yani kigumu ni kama Kiingereza tu, haina shida.
Hivi mtani wa Mpare ni nani?
Ni Mchaga.
Mchaga. Oh, akikutana Mpare na Mchaga.
Yani historia ya Mpare na Mchaga anavyosikia na ilivyo, yani alipo Mchaga lazima Mpare yupo. Lazima wakute watu. Wapo, yani ni watu ambaye wanasema eti Mchaga akiiba Mpare anapeleka.
Mimi ni mwanafunzi, kwa hiyo na biashara ndogo ndogo ninazofanya tu za mifuko labda hizi ya kaki basi tu. Usomea tunasoma kwenye magrupu tu ya mtandao, notes zinatumwa pale, unachukua notes unajisomea mwenyewe. Kama sema hujaelewa unamuuliza mwalimu wako akiwa online au unasoma kwa online unamuuliza maswali.
Bana wewe je ndugu yangu?
Mimi nipo tu, sisomi, sio mwanafunzi, nishamaliza yani shule. Yeah.
Vipi mwanangu, maisha ya mtaani unaonaje?
Maisha mtaani magumu kwa kweli.
Bila kazi hivyo huwezi ukaishi.
Wengine wanahisi kama wanafurahia maisha ya mtaani hivi, ukimwambia kijana ajitoke ajichanganye nini, anaona anachukulia kama
Inategemea na mwenyewe familia yake iko vipi. Pengine wengine familia ziko vyema, kwa yani kujishughulisha hivyo naona kama vile kujitesa nini, ila kwa sisi familia za kawaida lazima tujishughulishe ili tupate chochote. Si unajua?
Hiyo kitu gani ambacho umefika chuo ukaona ni tofauti, maisha ya chuo yapoje na maisha yani ya mtaani, kitu gani unakimisi?
Ila ninachokimisi labda unajua ukiwa chuo kuna muda fulani, yani chuo kuna raha kusema kweli, ila kuna kipindi mtihani ukaribia inabidi pale upate mateso kidogo. Kama siku tatu kabla ya mtihani inabidi ukeshe pale huja kufanya mtihani. Kwa hiyo ni hicho tu. Kumisi usingizi wa siku tatu huja kuenda na mtihani.
Lakini kweli utakuwa hujasahau chochote.
Hapana. Itategemea kwa sababu unakuta unafanya mtihani kwa ajili ya semester, kwa hiyo kusahau jambo la kawaida. Kwa hiyo hujaandaa kwa ajili ya semester, ukimaliza semester umemaliza vitu. Kwa hiyo hivyo.
Blaza bwana, mimi mzunguko wangu wa business ndio kama huu bwana. Mimi nahusika na ufundi wa pikipiki bwana. Bwana, ufundi wa pikipiki mimi nimejifunzia kwa mkoa huu huu wa Tanga hapa hapa ndo nikajifunzia, lakini kidogo kwenye mizunguko wangu changamoto ambao wakawa vizuri, ndo nikaona nijitege kwa hapa.
Kwaje mpaka ukachukua maamuzi wewe mwenyewe bwana, mimi na mimi nakuwa na sehemu yangu na mimi najitegemea kampuni yangu?
Nilichukua maamuzi kwa sababu pale nilivyoenda kwenye ule ufundi niliona mazingira kidogo, nilitamani niende shule, lakini kutokana na upeo au upepo wa kifamilia nikaona kwamba naweza nikaenda shule afu nikajikuta baadaye kweli nikapata cheo, lakini nikakosa marefa ya kuniongoza kwenda mbele, au nikasoma nikajikuta na ile idea ya kuendelea lakini nikashindwa kuendelezwa. Kwa hiyo nikaamua tu kwamba nipige exchange mapema, nikaona ndo nikajiingiza kwenye ufundi kama huu, nikafundishwa na ndio hivyo Mungu kanijalia sasa hivi ndio hivyo kidogo mwelekeo upo, ndo nikaona nijitenge mwenyewe, nje nijitegemee mwenyewe.
Ile siku ambayo labda ulikuwa unachukua maamuzi yao nyumbani walikuchukuliaje?
Nyumbani hawajanichukulia kivile sana, lakini ndo hivyo tu, mimi mwenyewe ndo nimeona kwamba nikifanya kama hivi kidogo labda huenda ile nitakayokuwa ninaipata mambo yangu atakuwa yananyoka mdogo mdogo.
Mtaa kwa mtaa, Mike ya Thinkers TV mpaka mtaani kwako kuweza kufahamisha mengi tofauti tofauti kupitia Thinkers Update. Na hii leo ndio ilikuwa Thinkers Update ya tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 kutokea katika eneo hili la mtaa wa Street. Umefahamu mengi zaidi. Mimi ni Chris Kiondo, lakini Kadi Shebe ambaye amesababisha masuala yote haya kwenda vizuri, na shukrani nyingi sana zimuendee Nelson Mandela ambaye amesababisha swala kwenda vizuri. Mpaka siku nyingine, bye bye.